Makofi mengi kwa ajili ya mchungaji na viongozi wetu wote wa Southern Christian Center. Haleluya! Amen. Makofi mengi kwa ajili ya SCC Southern Christian Center. Kusini yote kwa Yesu tumeambatana na mchungaji wetu kuhakikisha kusini inafahamu habari za ukweli kuhusiana na Mungu aliye hai. Haleluya! Siezi makofi juu. Haleluya kwa Yesu. Amen. Asante sana kwaya zote. Asante, Mungu awabariki sana CMF. Asante sana, Mungu awabariki sana WWK. Tuko pamoja. Kazi ni moja tu hapa kusini, kuhakikisha kwamba hiyo kamanda wa makamanda, Mungu wa miungu anainuliwa juu. Haleluya! Asante sana. Basi tunamshukuru Mungu tena kwa ajili ya wakati huu, kwa ajili ya kitabu cha tutaangalia maandiko. We mkazi wa Mmovo, nina habari njema kwako, na mimi jina langu naitwa Mwinjilisti Erick Kujwika, ninatokea kanisa la TAG Southern Christian Center hapa hapa Kitangari. Tumeambatana na mchungaji wetu mzuri kutoka mahali hapa Kitangari, na jioni ya leo sisi kama timu yote kwa ujumla tumeleta habari njema kabisa katika mji huu, na tutaangalia neno la Bwana ambalo litatuongoza vema kabisa kutoka kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 4 na mstari wa 12. Neno la Mungu linasema kwamba wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Haleluya! Mwambie mwenzako tumepewa jina moja tu lenye kutuokoa.
Jina moja tu lenye kutuokoa.
Tumepewa jina moja la kutuokoa. Mwambie tumepewa jina moja lenye kutuokoa. Haleluya, haleluya. Sikiliza ni neno habari njema jioni ya leo kupitia kitabu cha Matendo ya Mitume ambacho kinadhihirisha wazi kuhusiana na habari ya jina moja ambalo linaokoa. Sikiliza mama wa Mmovo, jioni ya leo tumekuja na habari njema kwako ya kwamba lipo jina moja ambalo linaokoa ukiliamini. Sikiliza baba wa Mmovo, tumekuja na habari njema jioni ya leo ya kwamba lipo jina moja ambalo ukiliamini unaokolewa. Sikiliza nikupe habari njema kupitia kitabu cha Matendo ya Mitume. Biblia inasema wazi hapa palikuwa na kisa kimoja, kisa cha mtu mmoja aliyekuwa kiwete ambaye alikuwa atembei, na Biblia inasema wazi ya kwamba yule kiwete ambaye alikuwa atembei, sikiliza, ikatokea siku moja yule mtu akakutana na wanafunzi wa Yesu kama sisi hivi. Haleluya, haleluya. Sikiliza, maandiko yanasema wazi ya kwamba baada ya yule kiwete alipokutana na wanafunzi wale wa Yesu akina Petro na Yohana. Piga Yesu makofi. Piga Yesu makofi. Biblia inasema kwamba baada ya kukamatwa, baada ya yule kiwete kupona, alipopona shida yake, wale mitume watu wabaya wakawakamata na wakawaweka katika baraza fulani hivi, sio ya kwetu, mabaraza yetu mazuri. Kuna baraza fulani la kwa ajili ya kuwahukumu kwamba wasihubiri habari njema za neno la Mungu. Haleluya. Lakini maandiko yanasema kwamba Petro akawa pamoja na kubanwa kule, akajielezea wazi, akasema kwamba huyu mtu aliyekuwa kiwete alitembea ni kwa sababu aliliamini jina linalopita majina yote. Haleluya. Petro akasisitiza wazi, akasema yaani kiwete alitembea, sio sisi. Lilikuwepo jina moja ambalo hilo jina Aliamini ndipo akapokea uzima. Sikiliza MMOVO, lipo jina moja ambalo nalihubiri leo, ukiliamini unaokoka. Haleluya, haleluya.
Amen.
Ndipo Petro akabanwa kwamba elezea. Petro akasema kwamba jina, akasema wala hakuna wokovu katika mwingine yoyote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo kuokolewa kwalo. Petro akadhihirisha wazi kwamba huyu mtu alikuwa amekutana na jina moja linalopita majina yote, ni jina la Yesu aliye hai. Yesu alipoliamini hilo jina, kiwete akapona shida yake.
Yes.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Sikiliza nikwambie, kiwete alipokutana na mamlaka iliyopo ndani ya jina la huyu Yesu aliye hai, akapona shida yake. Hata wewe inamkini unapita kwenye matatizo, ndoa yako inasumbua, una shida nyingi zimekutesa, magonjwa yamekutesa. Sikiliza, yamkini unaonewa, wachawi wanaloga vitu vyako, wachawi wanatesa watoto wako, wachawi wanatesa vitu vyako, na umetishwa, umeambiwa kwamba ukifuatilia utalogwa. Sikiliza nikwambie, jioni ya leo tumekuja na habari njema ya kwamba lipo jina moja, ukilikimbilia, unapokea uzima, unapokea uzima, unapokea uzima, unapokea afya, unapokea amani, unapokea matumaini. Hata sasa una matumaini, umevunjika moyo, hauwezi cha kufanya. Nataka nikwambie jioni ya leo nimekuja na jina moja linalopita majina yote. Unapoliamini jina unaokoka, unaokoka kijana, unaokoka mama, unaokoka baba, unaokoka kijana, watoto mtaokoka kwa jina moja. Ni jina moja. Jioni ya leo nalihubiri hapa MMOVO, ni jina la Yesu aliye hai. Hili jina linaokoa, jina hili linaokoa, jina hili linaponya. Yaani namaanisha Yesu anaokoa, Yesu anaponya, Yesu anabadilisha, Yesu anaweka huru. Hauna uhuru. Lipo jina linalopita majina yote, jina la Yesu ni hai, linaokoa. Yesu anaokoa, Yesu anaokoa, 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 anaokoa. Sikiliza baba, yamkini unateseka, dhambi inakutesa, umalaya unakutesa, uzinzi unakutesa, uchangudo unakutesa, hata korosho zako umemaliza kwa malaya. Sikiliza nikwambie, narudia maana maiki ilikata. Sikiliza nikwambie, wewe hata fedha zako umemaliza kwa malaya. Sikiliza nikwambie, na unatembea unajiona wewe ni mjanja. Sikiliza nikwambie, waganga wa kienyeji wamekula hela zako, wamekula kuku wako, wamekula mifugo. Sikiliza, hata sasa una tatizo na umeenda kwa waganga, wamemaliza fedha. Sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie, hao sasa wamekwisha kumaliza, ndio maana wamekimbia. Lakini nataka nikwambie, yupo mmoja ambaye hakimbii, hakimbii shida yako, wala haleti tatizo lolote kwamba ana masharti. Hapana, yeye ni bure, yeye ni bure tu. Yaani wewe ukiwa tayari, yeye anaingia ndani yako. Maandiko yanasema wazi kwamba tazama, nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake. Yaani Yesu anaingia, anaingia, anaingia. Yesu jioni ya leo aingie kwenye nyumba yako, aingie kwenye maisha yako, aingie kwenye moyo wako, atakubadilisha. Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Sikiliza mpendo wa MMOVO. Yaani unajua hii habari bwana, yaani inadhihirisha wazi kumbe jina la Yesu ukiamini Au Yesu ukimwamini unaokoka. Kuna watu wanawazuia watu wasiokoke. Wewe sikiliza nikwambie, maandiko yanasema kwamba hakuna jina jingine walilopewa wanadamu litupasalo kuokolewa kwalo. Sikiliza, wewe waachie waokoke, usiwashikilie. Mungu aliye hai anawahitaji watu wake, wewe usiwashikilie, sio watu wako hao. Waachie, waachie, waachie wakina mama, waachie wakina baba, waachie vijana warudi kwa Mungu wao awaokoe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Wache waokoke, wache waokolewe. Tumepata taarifa kwamba sasa hivi kuna mambo maovu yanaendelea kwenye mitaa.